Serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli huu mradi wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani ulikuwa umefika 40% ya utekelezaji, lakini fedha ambayo ilikuwa imelipwa ni 30% tu.
40%.
Sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kulipa asilimia zaidi ya 60 kama unavyoona, na tumefika asilimia hiyo 91. Kwa hiyo na mradi umekwenda kutoka 40% mpaka 95%. Kwa hiyo mradi kwa kweli umetekelezwa kwa asilimia kubwa sana kwa mkazo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba mradi unakamilika. Tunaamini kwa hatua tuliyofikia tunayo meli tayari.
Hii meli ni ya abiria au mizigo?
Hii meli ni ya abiria na mizigo. Actually nilikuwa niende huko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200
1200.
na tani 400 za mizigo. Hii eneo tuliokaa ni eneo ambayo itakaa mizigo.
Sawa.
Itakuwa pia na uwezo wa kubeba magari 20, malori matatu na magari madogo 20.
Magari 20.
Kwa hiyo ni meli ambayo inabeba mzigo mkubwa kuliko meli nyingine yote. Actually, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ndio meli kubwa kuliko zote zinazoelea kwenye maziwa makuu ya ukanda huu. Na nifanya research kidogo, hata Afrika nzima hakuna meli kubwa kama hii ambayo iko kwenye maziwa. Meli za standard hii zinajengwa baharini, sio kwenye maziwa. Na kujenga kwenye maziwa kuna complications nyingi sana. Ndio maana hata kupata kandarasi ilikuwa tabu kidogo, kwa sababu kuna logistic costs zile na nini, na hatukuwa hata na sehemu ya kujengea hiyo meli. Kwa hiyo serikali ilibidi invest kwanza kwenye slipway tujenge. Kwa hiyo slipway peke yake tutumia karibu dola milioni 13. Kwa hiyo ni mradi uliogharimu serikali hela nyingi sana, lakini ni mradi ambao utatupa heshima kubwa. Hii meli itasafiri kwenda Bukoba, itaenda Kemondo, lakini pia itaenda Port Bell na Jinja nchini Uganda. Biashara ikiruhusu tutafika hata Kisumu.
Kwa hiyo nimeridhika kwamba kazi inayoendelea ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi nikupongeze wewe na management yako yote, lakini pia tumpongeze mkandarasi. Kwa kweli, kwa taarifa ambayo nimeipokea na kwa namna ambavyo nimetembelea viti vitakapowasili nchini, wakati wote meli hii itaanza kazi zake rasmi. Na taarifa ambayo umenipatia kwamba hadi sasa 95% ya mradi imekamilika na imeshafanya majaribio na wataalamu wameridhika kwamba ni meli bora na ya kisasa. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni sana kampuni ya Meli Tanzania, lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati anaingia madarakani alikuta ujenzi wa meli hii upo 40%, lakini fedha ambayo ilikuwa imekwisha kulipwa kwa mkandarasi ilikuwa ni 30%. Lakini rais wetu hadi leo hii kwa miaka mitatu na nusu ya urais wake ameshalipa fedha kutoka 30% hadi 95%, 91. Kwa hiyo ni zaidi ya 61% katika kipindi kifupi cha uongozi wake. Kwa hiyo ninamshukuru sana Rais Samia. Ujenzi wa meli hii itakuwa ni mkombozi sana kwa wananchi wa kanda ya Ziwa, mikoa yote inayozunguka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia, lakini pia tunawashukuru nyinyi watendaji ambao mnasimamia kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu anatimiza wajibu wake vizuri. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo sitakuwa na cha ziada, lakini niseme tu nimeridhishwa sana na kazi ambavyo zinaendelea. Kwa hiyo ndugu zetu wa MSCL, endeleeni kuchapa kazi. Rais Samia anawategemea, lakini pia nchi yetu inawategemea, lakini pia wananchi wa kanda ya Ziwa wanawategemea, na serikali ya mkoa wakati wote. Ndugu yangu Eric, utakapokuwa na jambo ambalo linahitaji kufanywa na serikali ya mkoa katika kufacilitate utendaji kazi wako kwa shirika letu la meli la serikali, basi mimi kama kiongozi wa serikali katika mkoa tutakuwa tayari kukupa ushirikiano wa dhati kabisa.